Tuangazie mengine. Naibu kinara wa chama cha Safina Willis Otieno ametaka mageuzi katika mfumo wa kisiasa na kiuchumi nchini, akisema kuwa mfumo wa sasa unawahudumia viongozi badala ya wananchi wanaobeba mzigo wa kodi na gharama ya maisha. Akizungumza wakati wa fainali za mashindano ya kandanda katika uwanja wa Pap Kapinda, eneo la Gem, kaunti ya Siaya, Otieno alieleza mikakati ya Safina ikiwemo kutotambua madeni haramu, kuelekeza fedha kwenye elimu bila malipo na huduma za afya kwa wote, pamoja na kupendekeza kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa kuanzia asilimia 16 hadi asilimia 5 ili kupunguza gharama ya juu ya maisha.
It is time that the political establishment in Kenya works for the people of Kenya, not for the leaders. Our people have suffered long enough. It cannot be that we have a political system that only serves the interests of the leaders and not the people. These people are the ones who pay taxes. These people are the ones carrying the burden of the country called Kenya. The time has come when we must say that if the system is not working, do away with it. Let the people choose a leadership that focuses on people's interest. As Safina Party, we have said the following 5 things. We will not pay any illegal debt, and the money that we have saved, we will apply it towards education from primary to TVET at no extra cost to the Kenyan citizens.